Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi wa wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania, lakini pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Leo tulikuwa wilayani Masasi kwa ajili ya kumbukumbu ya waathirika wa ajali za barabarani. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, kila Jumapili ya tatu ya mwezi Novemba tunapaswa tukumbuke ama tuiweke kuwa ni siku ya kuwakumbuka waathirika wa ajali za barabarani. Lakini katika mkoa wetu wa Mtwara leo tumeamua kuja wilayani Masasi. Tumeanzia asubuhi stendi pale kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria waliotumia stendi ile pale. Lakini pia tumekutana na baadhi ya maajenti pamoja na watumiaji wengine wa stendi kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani. Lakini badala ya hapo, kama mnavyoona, tulikuwa katika hospitali yetu ya wilaya Mkomaindo. Tumekwenda kuangalia wagonjwa ama waathirika wale ambao wamepata athari kutokana na ajali za barabarani. Lakini pia tumekuja kwenye kituo hichi cha kulelea hawa watoto yatima ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa waathirika wakubwa wa ajali za barabarani. Kama tunavyojua, ajali za barabarani zimekuwa zikimaliza nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Na kwa sasa, kwa mujibu wa takwimu za kidunia, tunaambiwa kila mwaka tunapoteza watu 1,190,000 kwa ajali za barabarani, lakini tukiwaacha na majeraha watu zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo tutaona kabisa kuna janga kubwa ama kuna ombi kubwa la athari zinazotokana na barabara. Leo hii tumejichanga kwa sababu kama kauli mbiu inavyotaka ya hii siku ya waathirika wa ajali za barabarani ni kuchukua hatua, lakini pia kuwasaidia, lakini pia kuwakumbuka. Kwa hiyo yote ambayo tumeyafanya ni kwa ajili ya kuenzi kauli mbiu hii. Mimi nitoe wito kwa wananchi wote kuona kwamba barabara ni eneo hatari. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye barabara twende kwa tahadhari, lakini kwa wale madereva niwaombe sana sana tutii sheria, kanuni za usalama barabarani. Lakini niwaombe pia wamiliki wa vyombo vya moto wasiwe wao ni wenye kushadikia mwendo kasi, lakini pia watengeneze vyombo vyao vya moto vizuri ili vinapokuwa barabarani viweze kusafirisha watu wetu na kuwa salama katika barabara zetu. Kwa upande wa bodaboda nao ndio janga kubwa kwa sasa nchini kwetu, na niwaombe tu vijana hawa waone kwamba ipo haja ya kuhakikisha wanafanya hii kazi ni kama kazi yao, wasifanye hii kazi kama ni jambo tu la muda ama la kupita. Tunaamini kwamba mpaka majina sasa wamebadilishwa, wanaitwa maafisa usafirishaji. Kwa hiyo kama wao ni maafisa usafirishaji, wanapaswa kufanya kazi zao kwa weledi, wahakikishe wanakuwa na leseni kwa ajili ya kuendeshea chombo husika, lakini wao wanavaa kofia ngumu, lakini vyombo vyao wakatie bima, na mwisho kabisa waache kubeba mishikaki. Pikipiki zimetengenezwa kwa ajili ya kubeba watu wawili, yaani dereva pamoja na abiria. Sasa ukishakuongeza tena mtu mwingine pale, hata ile stamina ama ule weledi wa kukiweza kukimiliki chombo vizuri huwa unaondoka. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu wa bodaboda watii sheria zetu za usalama barabarani.
Kwa jina naitwa Dr. Salum Gembe, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Masasi. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu kwa kutembelewa na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani wa mkoa pamoja na timu ya wilaya ambayo inasimamia usalama barabarani. Leo tumetembelewa kwa sababu ni siku muhimu sana duniani ya kuadhimisha usalama wa raia wetu katika barabara zetu ambazo wanazitumia. Mwenyekiti leo ametutembelea kwa lengo hususa kuwaona baadhi ya majeruhi au wahanga wa ajali zinazotokea katika barabara zetu na vile vile kuwasalimia wagonjwa wengine. Mimi kama mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Masasi nimefarijika sana kwa sababu kimkoa hospitali yetu imeonekana kwamba ije itembelewe kuwakilisha hospitali nyingine. Tunashukuru sana kamati kwa usimamizi wake wa hizi huduma ambazo za barabarani. Sisi kama idara ya afya tutashirikiana pamoja na kamati, tutashirikiana na polisi na idara nyingine pamoja na jamii kutoa elimu kwa ajili ya swala la usalama barabarani ili kupunguza vifo pamoja na vile vile kupoteza viungo. Sisi tunashukuru sana, wametoa misaada mingi mawodini, wametoa elimu, wametusaidia kwa sababu ilikuwa ni sehemu yetu ya leo tu. Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti kwa ngazi ya mkoa pamoja na hao ambao wako wilaya ya Masasi kwa huduma ambayo wanaweza kututoa.
Mimi na wafanyakazi wenzangu pamoja na mganga mfawizi wa hospitali ya Mkomaindo tumefarijika sana kwa zoezi ambalo limefanyika. Tunakaribisha sana mwenyekiti, lakini tusiachie hapo. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametutendea haki sana idara ya afya. Amewekeza vifaa tiba, amewekeza watumishi kama mlivyosikia, tuna ajira mpya 36 wa kada tofauti tofauti na majengo kama mlivyoyaona pamoja na vifaa tiba. Sisi tunatoa shukurani sana Rais, na endelee kudumu, endelee kutuhudumia na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sijapungukiwa chochote na hakuna kitu ambacho najihisi kwenye mwili wangu zaidi ya kuwa ni kadari. Nilishapangwa kuwa hivi na nimekuwa, lakini ni katika mazingira ya barabara. Ni kweli kabisa mwenyekiti alivyozungumzia, barabara zetu zinapoteza watu wapendwa wetu na zinapoteza kutuweka ulemavu, tunapunguza nguvu kazi, na maana tena mimi sijawa tena dereva vile ambavyo nilitegemea nitawahudumia wanakusini wangu, haijawa hivyo, imeshakanselika kwa Mwenyezi Mungu. Lakini bado tumshukuru Mwenyezi Mungu, kadari zake ni kubwa sana, na tuishukuru serikali, wanajitahidi kutuangalia kwa mapenzi namna moja ama nyingine. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa mwenyekiti na waheshimiwa wote hapa, maaskari wote. Mwenyezi Mungu awape moyo huu kwa upendo huu mlioufanya kwenye wilaya yetu ya Masasi, kwa kituo hiki cha watoto yatima, akiwepo kiongozi Bizena. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunaishukuru serikali kwa upendo huu ambao wameufanya kuiona wilaya ya Masasi kwa kituo hiki cha watoto yatima kuwa katika vituo ambavyo vilitakiwa kuleta elimu hii. Ina maana tupo hapa wamama, tupo watoto, tumeshajua ubaya na uzuri wa barabara. Leo, kesho na kesho kutwa tutaambizana, tutapeana story, tutafundishana. Mwalimu ni mwalimu mwenzie, mama ni mwalimu wa familia. Kwa hiyo tulibebe ili tuweze kuweka sawa majumbani mwetu na vijana wetu, ili barabara isizidi kutupotezea watu wetu muhimu. Tukitoa shukrani za dhati, asanteni sana, ujio wenu ni mzuri sana kwetu, na Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipopunguza leo kuja kwa watoto hawa.
Kwamba sisi tunawashukuruni sana kwa kufika katika kituo chetu hiki, na huu sio mwisho, yani ni mwanzo, na kwamba muendelee kuja na kuja kwa ajili ya nasaha mbalimbali, ufanisi, kutupa ufanisi wa kufanya kazi hizi kwa uzuri. Kwa hiyo na hata siku zingine tu sio lazima kuwe kuna msafara mkubwa, mtu anaweza kaja tu, kama wale ambao wako Masasi hapa hapa wanaweza kaja tu mmoja wawili, anafika hapa kwa ajili ya kututembelea sisi hapa. Kwa hiyo mimi sina la ziada kwamba nawashukuruni, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala auwezeshe msafara huu urudi salama katika sehemu zile ambazo wamekusudia kwenda na majumbani kwao warudi salama insha Allah Ta'ala.